Huko nchini Ukraine, meli ya kwanza iliyobeba shehena ya nafaka kutoka Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mwezi Februari imewasili jana usiku nchini Uturuki na inasubiri ukaguzi katika mlango wa bahari wa Bosporus mjini Istanbul. Taarifa zaidi na Silvia Mwehozi.
Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imesema meli hiyo ya Razoni ambayo iliondoka katika bandari ya Odessa nchini Ukraini siku ya Jumatatu ikiwa na jumla ya tani 26,000 za mahindi kuelekea Lebanon imetia nanga kwenye mlango bahari wa Bosporus ulioko katika Bahari Nyeusi. Wawakilishi kutoka Ukraini, Urusi, Uturuki na Umoja wa Mataifa watafanya ukaguzi kwenye meli hiyo leo na baadaye kuiruhusu kuendelea na safari kupitia bahari ya Mediterania. Mkuu wa timu ya uratibu wa pamoja JCC Olcan Altunbulak amesema kuwa
Vazifesini yerine getirmek üzere merkez, girişime dahil olacak ticari gemilerin kaydını ve takibini yapmak, uydu internet ve diğer muhabere imkanları ile ticari gemilerin intikalini teknik olarak takip etmek, bu seferberlikleri Ukrayna ve Birleşmiş Milletler ile koordineli olarak icra etmek ve görev sorumluluklarını üstlenmiş durumdadır.
JCC ina jukumu la kusajili na kufuatilia meli hizo, kukagua meli zinazofika na kuondoka Ukraine, kufuatilia masuala ya kiufundi kwa kutumia mawasiliano, zana, satelaiti na mtandao, kufanya shughuli zote kwa pamoja na pande husika za Ukraine, Urusi na Umoja wa Mataifa.
Chini ya makubaliano ya Julai 22 ya kuondoa vizuizi vya miezi kadhaa vya Urusi dhidi ya bandari, Ukraini iliahidi kuziongoza meli kupitia bahari, huku Urusi nayo ikisema kuwa haitolenga meli yoyote pamoja na miundombinu ya bandari. Wakati meli hiyo ya Razoni ikitia nanga, Urusi imeonya kuwa usafirishaji wa meli nyingine utakuwa hatarini endapo nchi za magharibi hazitokubaliana na sehemu ya pili ya makubaliano. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi, Maria Zakharova, alisema kuwa wana matarajio nafaka za Moscow, chakula na mbolea pia vitaruhusiwa kuuzwa nje kikamilifu. Hayo yakijiri, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kampeni ya kijeshi ya kuchukua udhibiti kamili wa mkoa wa mashariki wa Donetsk inaendelea kama ilivyopangwa. Kwa upande wake, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kusaidiwa silaha zaidi kutoka kwa washirika wake, akisema Kiev bado haijaweza kuhimili vishindo vya jeshi la Urusi, hasa upande wa mizinga na rasilimali watu katika mapambano ya baadhi ya maeneo ya mkoa wa Donbas. Naye kansela wa zamani wa Ujerumani Gerhard Schroeder ametetea uamuzi wake wa kutojiweka mbali na mshirika wake wa muda mrefu wa kibiashara Vladimir Putin. Schroeder amedai kuwa amelaani vita hivyo mara kadhaa, lakini kujitenga na Putin hakuwezi kumsaidia mtu yeyote. Kansela huyo wa zamani amekosolewa kwa miaka mingi juu ya ushiriki wake na makampuni ya umma ya Urusi na usuhuba wake binafsi na Putin.